Asante bana, kutembea tena kumezidi kunifikisha mpaka sehemu ambazo kuna biashara ndogo ndogo kama unaona hapa kwa ajili ya vitafuno, kuna mandazi, kuna skonzi na vitu kama hivyo. Lengo langu ni moja tu, bado tunaendelea kupata maoni kwa wananchi kutokana na mfumuko wa bei kutoka asilimia 3.6 mpaka sasa ni asilimia 3.8. Lakini kumbuka tu kwamba bidhaa hizi ni za Watanzania wale wa hali ya chini kabisa, na unapogusa Watanzania wa hali ya chini, kumbuka ni kwamba umegusa maisha ya Watanzania mengi. Mama mdogo, samani kwema, unauza nini hapa?
Kwema wazalendo. Nauza mikate.
Mikate shilingi ngapi?
Ndio. Shilingi 500.
500. Zamani ulikuwa mnauza bei gani?
Kwa nauza 200, lakini sasa hivi kwa imepanda bei mafuta na ngano, kwa hiyo ndio maana wanaona tupandishe bei kidogo na sisi tupate 200.
Sasa hivi.
Sasa hivi 1700 kilo.
Kwa hiyo ili nawe upate faida inabidi upandishe bei.
Ndio.
Wateja walalamike sasa.
Wanalalamika.
Wanafanyaje sasa?
Sasa tuna hivi tunakabiliana hivyo hivyo. Yako juu sana mafuta.
Mafuta
Dumu 90,000 dumu.
Dumu la lita 20 90,000. Zamani mlikuwa mnanunua 45,000 eh?
75,000, 50,000.
Ndio ilikuwa bei zenu. No, mama show.
Marahaba, kwema.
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 Unanunua hapo?
Nanunua bagia kitafunio.
Utafanyaje sasa?
Mafuta hayashushi bei.
Wewe kushiba inabidi ule vingapi sasa hapo ili ushibe?
10.
10. Da, zamani ulikuwa unakula hata vitatu, vinne kwa sababu
Zilikuwa kubwa.
sasa hivi ni vidogo masa.
Sasa hivi ndogo, inabidi ule hivyo hivyo, ukipenda unakula, kama upendi basi utatafuta kitafunio kingine.
Serikali.
Watupunguzie bei, mafuta washushe bei, kunde nazo zishushe bei, ngano watushushie bei, kwa sababu wameshusha bia ambayo sisi haitusaidii. Wanatakiwa watushushie vyakula, bia ni starehe, vyakula ndio watupunguzie.
Kwani unywe bia? Unywe bia?
Ah.
Wao wameshusha bia.
Bia si tunasema shusha bia, bia washushe bei kwamba kila mtu anywe. Sasa wanashinda kutushushia, watushushie mafuta ya kula, watushushie ngano, watushushie ni bidhaa ambazo tunazitumia kila siku.
Sio bia.
Bia ni starehe, mwenye starehe yake atakunywa hata ikiwa 3,000 5,000 atakunywa.
Ya.
Lakini vyakula ni muhimu, lazima tule, tunanyanyasika wananchi. Rais atusikie, atuweze kutulegezea vitu vya kula, atulegeze bei. Bei ni juu, sisi ni wananchi ndio ambao tunaichagua wao. Kwa hiyo wao wamekaa kule, sisi watusaidie sisi wanyonge. Unaona? Kwa hiyo wito wetu ndio huo kwa serikali kwamba washushe bei ya vyakula.
Bei ya vyakula iko juu.
Bei ya vyakula iko juu, hasa mafuta ndio yako juu zaidi.
Hivi
Ambayo kila mtu lazima apikie mafuta. Kwa hiyo kwa hilo kwa kweli waweze kutusaidia. Kama sisi wananchi hao wanatusikiliza, watusaidie kwa hilo. Bei wapunguze ya vitu tuweze kuishi. Miamala nayo wamezidisha. Watu tutashindwa kuweka hela sasa hivi Tigo Pesa.
Sasa hivi mwendo wa vibubu.
Tutaenda kwenye vibubu ndio. Kwa sababu mimi siwezi kubali niweke hela yangu anikate hela kubwa. Sasa bwana niweke kwenye kibubu. Nikitaka navunja kibubu changu, napigilia msumari, maisha yanaenda.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Mama Felix. Mama Vitumbua.
Mama Vitumbua almaarufu. Vitumbua vitamu. Shilingi ngapi kimoja?
Vitamu kinde hivyo shilingi 100.
Shilingi 100. Unapata faida lakini.
Kibishi tu. Ukipata 200 ya kula basi.
Sema tunaishi kwa siku moja.
Mafuta amekuwa ghali sana.
Mafuta. Huwezi kutumia njia nyingine bila kukangia mafuta, yani vitumbua.
Haiwezekani, lazima tunakwendea tutashindwa.
Kama mafuta yawepo.
Sababu kama imeshafika 90, mimi nanunua lita kwa shilingi 5,000, 5,000 na kwangu haina nini mafaida, na vikibaki ndo kabisa.
Kwani usipandishe bei sasa?
Yaani hapa nikiongeza bei wateja hapa tu watu ngumu kula kwa 100. Sasa nikipandisha bei tena 200 hawatanunua kabisa.
Watu wali kwa 100.
Wanakula kwa 100. Nikiongeza bei hapa 150 au 200 ndio hawatanunua kabisa.
Wito wako nini kwa serikali ukiwa kama mfanyabiashara?
Huyu rais aangalie kwa jicho la pili, hali imekuwa mbaya huku tunaumia wananchi.
Hivi anajua kweli haya?
Atakosa kujua kwa anajua.
Anafahamu
Kama hajui basi na tusikie leo
kwamba
kwamba huku wananchi tunaumia, tunateseka.
tunateseka.
Atusikie.
Bwana, asante. Hayo tu ni baadhi ya maoni kuhusiana na mfumuko wa gharama kuwa kubwa sana katika baadhi ya vitu. Vyakula vimepanda bei sana, mafuta hali kadhalika bidhaa nyingine nyingi sana. Mimi nikiwa katika eneo hili bado naendelea kuzungumza na wafanyabiashara katika eneo hili kupata maoni mawili matatu kuhusiana na mfumuko wa gharama za bei. Lakini pia tamko la serikali ni kwamba bei imepanda kwa asilimia 3.8 kutoka asilimia 3.6. Sijui nini maoni ama Wito kwa serikali, wao wanatuambia nini, lakini baadaye pia tutapata nafasi ya kumsikiliza mtaalamu ama mchambuzi wa masuala ya uchumi, atatuelezea kwa nini vitu vinapanda bei. Asante, niko na moja kati ya madereva ambao tunataka tuzungumze nao kuhusiana na kwa upande wao kwenye swala zima la mafuta ikoje. Kiongozi, habari?
Salama brother, nakwaje?
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Pole na majukumu.
Ah, asante.
Eh bana, gharama
Ah, kwa ndio.
mafuta kwa upande wako wewe, mafuta yanakupa kupanda kwa mafuta kunakupa athari gani?
Yaani kwa moja kwa moja nikizungumza kwa upande wa madereva daladala, madereva ina maana sasa ndio waathirika wakubwa kwa swala la nini? La mafuta. Nauli iko pale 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 na hesabu ya tajiri iko pale pale.
Pale pale pale.
Kwa hiyo uendeshaji mzima uko pale pale.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ametuambia kuhusiana na swala zima la Level City.
Ndio.
Vipi kwa Level City na gharama ya mafuta pamoja na nauli kuwa pale pale, hii changamoto kwenu inakuwa vipi?
Ikiwa level city hapo sasa, ina maana ni jambo ambalo sasa litakuwa sasa linaenda moja kwa moja kwa waendeshaji, itakuwa ni wamiliki wa daladala. Umeona? Kwa sababu ina maana ikishakuwa level city, ina maana lazima gharama za nani zitapungua ya hesabu. Kwa hiyo matajiri ndio watakubaliana kutoka kwenye hesabu ambayo iliyoko sasa hivi ishuke mpaka nusu ya kiwango hicho. Je, watakubaliana? Ni swala ambalo watakaa chini wajadili upya, waangalie namna gani ya kufanya, kama wataweza kuongeza gharama za nauli, sawa, inawezekana swala kama hilo.
Mwanzo mlikuwa mkinunua mafuta kwa bei gani?
Tuseme kwa hivi karibuni gharama za mafuta zilikuwa zina utulivu kidogo, unaona, tuseme ilikuwa kwenye 1800, lakini sasa hivi imeshaenda 2251. Umeshaelewa?
Wito wako nini kwa serikali?
Wito wangu wa serikali tu ni kwamba waangalie namna tu ya kupunguza gharama ya mafuta, kwa sababu hata hivyo tukisema mwananchi wa kawaida ndio imwangukie gharama hizi, si tunaona watu wengi hata hawana nauli kabisa, na kila mtu akiingia mwingine haingii mpaka muone kondakta. Kwa hiyo kuna jambo linaloendelea.
Unaitwa nani na unapiga rute ya wapi?
Mimi ni Shabani Rajabu Ndala, napiga ruti ya Mbezi Makumbusho namba 2.
Asante. Bado tunaendelea kutazama katika mfumuko wa bei, hasa kwa upande hawa wa daladala, ni madhara gani yanapatikana kwao? Mimi naitwa Deus Magembe, tuambatane kwa ajili ya sehemu zingine kuangalia mfumuko wa gharama hizi unaleta shida gani na athari katika jamii. Asante. Ni kiongozi kwema, habari ya kwako?
Salama, vipi hali? Salama bwana, kwema.
I say pole sana na majukumu.
Ah, asante sana. Ndio hivyo kumekucha.
Vitu vimepanda bei.
Eh.
Mwanzoni ilibidi tuache nyumbani shilingi 10,000, lakini sasa hivi inabidi tuongeze kwa sababu mafuta yamepanda, ngano imesogea kidogo, kwa hiyo hakuna namna. Kwako wewe inakuathiri vipi kutokana na mzunguko wako, jinsi unavyopata fedha zako na hela kodi ya meza ambayo unaiacha sasa hivi, athari nini kwako sasa hivi?
Uko sahihi sana kwa sababu sasa hivi maisha kweli yako juu. Kiasi kwamba ukiangalia shilingi 10,000 inaweza ikawa ndogo au ikatosha au isitoshe kutokana na jinsi ya familia, yaani wigo wa familia yako, ukubwa wa familia yako. Lakini kikweli kwamba sasa hivi tofauti na zamani. Mimi kidogo nimevutavuta umri kidogo.
Umesogea.
Miaka nyuma nyuma ilikuwa miaka 80, 85, 77, 88, japokuwa ilikuwa vitu vilikuwa adimu kupatikana, ilikuwa na kitu kinachoitwa kaya. Lazima uweke foleni ndio upate sabuni, sukari.
Sawa.
Lakini vile vile serikali ilikuwa iko makini sana katika tumia bei, kwamba mtu alikuwa pewi nani fursa ya kupandisha bei kama sasa hivi wanasema si nini wanasema soko huria.
Soko huria.
Lakini zamani vitu hivyo vilikuwa havipo. Serikali ilikuwa iko makini sana kusimamia. Maduka yanatofautiana.
Ndio.
Maduka mengine unga shilingi 1000. Maduka mengine unga shilingi 1500. Maduka mengine unga shilingi 2000. Yaani kila sehemu ukienda unafanya kuzunguka, ni kama shilingi 5000 10,000 uzunguke, unaanza kubageni kabla kununua.
Nini rai yako kwa serikali kwa sababu
Kwamba serikali irudishe tumia bei. Tumia bei irudi.
maduka ya RTC au ya RTC yasirudi, lakini kuwe na mfumo.
Yaani kwamba lakini kuwe na mfumo wa serikali kusimamia mambo ya bei.
Aha.
Bei ndio tatizo.
Bei ndio kipengele.
Kwamba kila mtu si soko huria, kila mtu anajiamulia kufanya. Kwa hiyo unakuta kitu hapa shilingi 1000, kule shilingi 2000, kule shilingi 3000, kule shilingi 4000. Simamo hakuna, yaani mtu uelewi unaishi vipi. Sasa mpaka uzione sehemu za bei rahisi usijue, usipozijua.
Kwema, habari ya kwako?
Salama, vipi hali? Nashukuru.
Umemsikiliza chifu hapa.
Haya, kwa kweli nimemsikiliza. Kwa kweli rais kama rais kwetu tumemchagua, yule ni mama yetu. Unajua mama ni mama, sisi ni wanaye, inabidi naye afanyaje, atukumbuke wale ambao tuliowachagua.
Hali sasa hivi ni ngumu, inabidi naye akae ajue kabisa kwamba nimechaguliwa na nani na wananchi. Inabidi kwamba yeye kama yeye sasa hivi yani akae aseme kwamba bwana, unabidi ifanyeje, nirudishe moyo kwa wananchi, naye tupate riziki, kupata 100 200 kuwasomesha watoto na kuwapeleka shule na kupata riziki ya kula. Sasa hivi unakula mlo mmoja. Yaani sasa hivi kunywa chai ndio imetoka.
Mpaka night.
Na mpaka usiku yani. Sasa ukinywa chai chakula cha mchana maka unashindwa, watu wanashindia miogo tu.
Bwana, unaitwa nani?
Mr. Side Boy mzee wa Mbezi.
Mzee wa Mbezi.
Yeah.
Bwana, asante. Tuko bado katika eneo hili na lengo ni kwamba bidhaa zimepanda sana kwa asilimia takribani kadhaa. Tumezungumza na kama ambavyo umeona, tumezungumza na kina mama ambao wanachoma vitumbua, mafuta waliokuwa wakinunua shilingi 45,000, 50,000 mpaka 75, kwa sasa wananunua shilingi 90,000 kwa maana ya lita 20, na inawapa ugumu sana katika wao kwenye kufanya biashara zao, kwa sababu inabidi apunguze kipimo ili kusudi aweze kupata na yeye faida, lakini pia anapopunguza kipimo, kumbuka kwamba anapoteza pia mteja, kwa maana ya kuona kile ambacho anakipata ni kidogo zaidi ya fedha ambayo anatumia. Katika eneo hili la Mbezi nikikuletea matangazo haya moja kwa moja kupitia Chason Online na baadhi ya watu umewasikiliza wakizungumza ya kwao. Mimi naitwa Deus Magembe. Enjoy, hii ni Chason Online.